I hope so, mwisho wa mwezi huu wategemee ngoma mpya ya Davizo akiwa pamoja na Marioo. It's a smash hit. I'm telling you, bro. Ama msanii sidhani kama amepita Arusha hajapitia mikononi mwa John B au pamoja na DX. So shout out kwao sababu wanafanya vitu vikubwa. Mimi naonaga sacrifice ambazo wanazifanya. Sio wasanii wa Arusha tu, nimefanya kazi na wasanii wote Tanzania nzima. Nafanya kazi na kina Davizo, Janja, Weusi. Hata mimi pia nadhani ni mtu ambaye ni mmoja kati ya viunganishi vya ngoma ya Fido pamoja na Rayvanny kufanya ile Chuga hiyo, pia ni mmoja wa watu ambao kwa moja au nyingine pia nilishiriki kwenye kuifanya ngoma hiyo pia. So na nifanya kazi nyingi, sipendi tu kuongelea, lakini nimeplay part yangu kubwa kwa wasanii kibao. Yes.
Yes, e bana, mambo vipi? Hii ni Kiswahili TV kutokea AR Hip Hop City, makao makuu ya HPHOP. You guess what? E bana, leo nipo na GENTRIZ Arusha Boy, alishawika kinoma pia kipindi hicho kupitia kundi la River Camp Soldiers. Sasa this time yuko Arusha, nipo naye kupiga stories hapa na pale, kuongelea mziki wa Chuga, lakini pia alifanya vizuri lakini amekuwa kimya pia kwa muda mrefu. Sasa tupo naye hapa kujua kisa na mkasa, pia ukimya wake wa muda mrefu alikuwa wapi na anapiga mbishe gani? E bwana, brother GENTRIZ, mambo vipi?
Haina noma, inakuwaje?
Safi, unaendeleaje?
Fresh kabisa, Mungu ni mwema.
E bwana, umekuwa adimu sana ndani ya jiji la Arusha. Karibu tena.
Nashukuru sana na it's feel good to be home. Kama hivi unaona makoti makali sababu ya baridi ni kali. Yeah.
Tungependa kufahamu tu siku zote hizo GENTRIZ alikuwa yuko wapi, lakini pia ukimya wake ulikuwa una maana gani?
Kwanza kabisa I'm the father and I have married man, yani kwa sababu ni mfanya biashara, ni mtu mashuhuri na nimekuwa nikijihusisha na vitu kibao mbali na music. Pia nimekuwa nikifanya biashara zangu ambazo of course zinadili mambo ya music, kama kubwa zaidi kusimamia wasanii, nafanya independence vitu kama hivyo, kama wasanii kibao sasa hivi nasimamia kutokea Arusha, kutokea Dar na sehemu zingine zote Tanzania. So nipo kwenye entertainment ambao nafanya kazi, lakini niko behind the scene. Yes.
Kwa sasa tunaweza tukasema GENTRIZ ameachana na mziki sasa hivi ni meneja fulani hivi, au hiyo imekaaje brother hapo?
Sisi sema ni rasmi kama nimeacha music, lakini sasa hivi nimeamua kufocus kwanza kuwasimamia wasanii au kuwasaidia wasanii wenzangu. Kuna sehemu ambazo naona kama wafiki, labda wanataka kufika sehemu fulani wamekwama, kwa hiyo nimekuwa kama nikisimama sehemu kama hiyo kama daraja kuweza kuwafikisha au kufikia malengo fulani.
Okay.
Yes.
Ni wasanii gani wa Chuga ambao kwa sasa wako mikono ya salama ya GENTRIZ?
Sio wasanii wa Arusha tu, nimefanya kazi na wasanii wote Tanzania nzima. Nafanya kazi na kina Davizo, Janja, Weusi. Hata mimi pia nadhani ni mtu ambaye ni mmoja kati ya viunganishi vya ngoma ya Fido pamoja na Rayvanny kufanya ile Chuga hiyo, pia ni mmoja wa watu ambao kwa moja au nyingine pia nilishiriki kwenye kuifanya ngoma hiyo pia. So na nifanya kazi nyingi, sipendi tu kuongelea, lakini nimeplay part yangu kubwa kwa wasanii kibao.
Okay.
Yes.
E bana, hongera sana. Nimefurahi sana kusikia kuwa pia ni miongoni mwa watu ambao pia walihusika kwenye production ile ya Chuga hiyo, kwa sababu ile ni ngoma pia ambayo ilikuwa ni muda mrefu sasa Arusha hapajapatikana hiti kama ile. Kwenye Chuga hiyo GENTRIZ pale alihusika vipi?
Kwanza kabisa ni kwa connect Rayvanny pamoja na Fido. Kingine the best the rest walifanya ni wao walifanya kama walikutana chemistry yao ikaiva then wakafanya, lakini pia nilikuwa ni mmoja wa watu ambao kwa connect vitu kama hivyo kufanyika, kuandaa videos kama hivyo, so it's a blessing kwa Rayvanny pamoja na Fido, wamepata kitu kizuri ambacho mpaka leo imekuwa moja blessing. So nashukuru sababu kila napogusa vitu vinaenda.
Okay.
Yes.
Fresh sana. Sasa GENTRIZ, mmekuwa mnafanya kazi wakiwemo Weusi pamoja na wewe kipindi cha hapa nyuma, lakini pia kwenye kazi zenu ile neno River Camp lilikuwa halisikiki tena, kukawa kuna maneno kuna kule River Camp imekufa, River Camp haipo tena. Kutoka kwako pia wewe ni mwanachemba wa River Camp, hivi River Camp lile kundi bado lipo au imebidi sasa mfanye kazi kama solo artist?
Kwanza River Camp haikuwa kama ni kundi tu labda la kikundi cha music, ilikuwa ni familia. Sababu mimi pia sikujiunga River Camp. Sisi tumezaliwa River Camp. Mimi, Ras Omega, Bonta, Nikki wa Pili pamoja na Shabeng na mwingine pia alikuwa anaitwa, watu hawakufanikiwa kumfahamu, alikuwa anaitwa Alikuwa anaitwa nani tena, nimemsahau, sijamsahau. So tumekuwa watu ambao tumekutanishwa sababu tulikuwa tunakaa mtaa mmoja na maskani yetu kubwa ilikuwa ni River Camp pale kwa Rasomega, na ndio maana ikazaliwa jina River Camp. Kwa hiyo watu wengi ambao wamezaliwa pale wakawa, kuna wengine pia wakawa waimbi pia, kuna wasuka rastas, kuna wafanya martial art, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni familia ya watu ambao walikuwa kubwa. So River Camp ilikuwa ni kampuni tu ya music, ilikuwa pia ni marafiki na ndugu na jamaa ambao tulikuwa tunakaa sehemu moja, vitu kama hivyo. Yes.
Ulikuja vizuri sana na brand yako ile ya Arusha Boy. Mpaka ukawa unafika time unasukuma mzigo kama wa t-shirt pamoja na vitu vingine. Brand iliishia wapi? Lakini ni kwa nini pia haukuendelea nayo? Kwa sababu kitaa kitaa kama vile ilikubalika pia ikawa inaanza kwenda.
Of course nashukuru Mungu sababu watu walipokea vizuri na ilikuwa ni mmoja wa watu ambao kwa mfano labda kwenye mauzo ya t-shirt ya Arusha Boy ilikuwa ni watu ambao walinufaika vikubwa mno kipindi hicho ambapo kabla watu wasanii wengine walikuwa hawajashtuka kwenye mauzo ya t-shirt ya Arusha Boy. So watu wengi walipokea vizuri. So watu au Arusha Boy, Arusha Girls, vitu kama hivyo walikuwa mpaka leo walikuwa wako proud. Na ni kitu ambacho nimekigundua kikafanya vizuri, watu wakakipenda. Mimi pia baada ya kufanya hivyo nikaona nikamwachia mdogo wangu ambaye anaitwa Adam, Adamu wa kitabu. So akawa yeye anadili na hizo mambo ya kuprint, brand na kila kitu fresh, then mimi nikafocus na step nyingine. So mambo ya closing line ya Arusha Boy nikamwachia Adam, sasa mimi nikafocus. Ndio maana baada ya kufocus tukaanzisha studio, record label ya Wanene Studio. Baada ya record studio ya Wanene kukua kubwa, then mimi nikafungua record label yangu ya Arusha Boy Music ambapo nikasaini wasanii wangu kama wakina Game Boy na wasanii wengine mbali kwa kaza wa kaza. Then pia nikafungua record label ambayo ikadili na maproducer, nasimamia producer, nasimamia ma directors, nikawa nasimamia pia ma distributor, vitu kama hivyo. So nimekuwa na niko kwenye music lakini nafanya vitu ambavyo yeah, boss, si release music lakini bado nafanya music. Of course mpaka leo na rekodi nyimbo lakini sizitoi nyimbo, lakini na nyimbo nyingi.
Top 5 ya wasanii kutoka Arusha ambao GENTRIZ anapitia pitia sana kazi zao, anawapa sikio kusikiliza mziki wao, ni wasanii gani?
Of course unajua mimi sinaga limit, huwa nasikiza nyimbo za watu wengi sana. Yaani mimi sinaga limit ya kusikiza nyimbo nyingi. Yaani napenda kusikiza kila nyimbo mpya kutoka Arusha. Unajua mara kibao nipo kwenye magroup kibao ya Arusha. Kwa hiyo natumiaga linki kibao za wasanii wa support, unajua zile. Of course shout out kwa DX, John B na watu ambao wana support muziki wa Arusha. Mfano DX katika watu ambao naambia watu hawajui DX na John B katika watu ambao wameupigania muziki wa Arusha kupitia mabro wetu akina Weusi, akina Nako Tunako, River Camp, Sisi, Jambo Squad, akina Janja. Kwa watu ambao hawajui, mfano DX na John B Grandmaster ni watu ambao wamesacrifice maisha yao make sure kwamba muziki wa Arusha unafika level yake. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa nimetoka zangu shule Lemara Sekondari, nimeenda kwa DX pale kurekodi, sikuwa hata na shilingi 100. Alinisikiliza akanirekodi, na sio mimi tu, watu kibao wameweza kufanya vitu hivyo. Alikuwa na moyo na support hiyo. Imagine from nowhere anaweza kufanya vitu hivyo, amepambania muziki wa muziki. Ama msanii sasa kama amepita Arusha hajapitia mikononi mwa John B au pamoja na DX. So shout out kwao sababu wanafanya vitu vikubwa. Mimi naonaga sacrifice ambazo wanazifanyaga. Mtu anaweza kufanya kazi zake za mbali kabisa, lakini hiyo ambayo anaipata kwenye hiyo biashara yake nyingine anawekeza kwenye muziki, anawekeza kwenye wasanii. So kitu ambacho ni kikubwa sana. Tuendelee kuwaheshimu na kuwa super kwa wafi na tuwape maua yao. So shout out kwa DX pamoja na John B na wengine wote ambao wamekuwa sasa hivi wamekuwa, kuna nani pale mwanani, kuna Boblin, kuna Cass na maproducer wengine ambao kuna yule mwingine yuko kwa Davizo pale anaitwa nani sijui, lakini producer mzuri, na maproducer wote ambao wanafanya kazi nzuri wa muziki wa Arusha, wadau, ma presenters, kama nyinyi pia ambao mmekuwa msupport wa wasanii, bila nyinyi unajua media muziki unakuwa ngumu watu kufikia mbali mbali. So shout out kwa kile ambacho mnachokifanya, tuna appreciate na tunawaamini na tunaombea muendelee kusupport, sababu bila nyinyi watu wengine hawawezi kuwafahamu. Unajua ifike sehemu kwamba Jambo Squad leo anatoka leo hapa na kufanya show Mwanza, labda Machelo Tundu anatoka leo hapa na kufanya show Dar es Salaam, na hiyo vitu kama hivyo, sababu ni bila support yenu inakuwa haiwezi kufika level hiyo. So tuendelee kwa support na kuaminisha kwamba wanachokifanya ni kitu kizuri. So far let's go and get it. Arusha stand up.
Okay, unatuaga na nini sasa? Mistari ile siamini kama utakuwa umesahau kabisa mzee.
Siwezi sahau mistari. Bado kuna bari kinga haimalizi hamu, bado kuna tari mpenzi ukimwacha na hamu, bado sijazaa imeshajaa Dar es Salaam. But it's been a long time. Of course watu wengi wanaipenda ngoma yangu ya Chapa.
Chapani mfanya na Belle 9 pamoja na Young Dee pale kwa DX. So ni nyimbo ambayo ilienda viral na watu wengi walipenda sana. So shout out kwa Manega Belle 9, Manega Young Dee akiwa Washington DC Marekani. So namwambia wherever you are, asante kwa support, sababu imagine nifanya kazi na hao watu wote. Mimi nilikuwa sikuwa najulikana kiasi hicho, lakini walikuja da wakanipenda, tukafanya nao ngoma yangu ile na wakanibariki. Na uwezi amini ngoma yangu sikuwahi kuchaja kutoa hata shilingi 100 kwa DX, nilirekodi then nikaforce nikafanya video na Hanscana ikaenda. So it's all a blessing, man. So tunaendelea kusapotiana harakati. Naona mimi mpaka leo naona hamna msanii ambaye unaweza kuniambia amekuja da akataka connection kuongea labda kuonana na mtu fulani hakufika sehemu fulani afu mimi nikamchaji au labda nikamwekea nani labda limit yote. So mpaka leo sina limit yote. Msanii yoyote ambaye anahisi kama mimi naweza kumchango wa kumfikisha sehemu fulani, wanakaribishwa, mlango iko wazi. So far watu waendelee kusikilizia mziki mzuri. Maybe I hope so, mwisho wa mwezi huu wategemee ngoma mpya ya Davizo akiwa pamoja na Marioo. It's a smash hit. I'm telling you, bro. So watu waendelee kusikilizia sababu ni muziki ambao unaenda next level. Unajua sasa hivi tuna focus na vitu vikubwa. Party after party, Marioo pamoja na Davizo. Get ready for shower.
Arachuga in the building. E bana, mimi nimemaliza exclusive na Arusha Boy GENTRIES. Tudondoshee comment pia kwa ujumbe kafupi sana, utuambie umeionaje interview, lakini pia kitu gani umekienjoy kwenye interview, ulikuwa unatupata kutokea wapi? Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV juu kabisa gorofani. Usiache pia kusubscribe.
Peace.